بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ukiwa ni usiku wa tarehe 22 mwezi wa Ramadhani mwaka 1439, katika kikao chetu hiki cha baada salati al-isha tuendelea kukumbushana kutoka katika risala Fadhlu al-Ashr al-Awakhir wa Lailat al-Qadr للشيخ Raslan hafidhahu Allah. Nasema leo biidhnillahi ta'ala tazungumzia kwa kifupi sunnatul i'tikaf fi al-ashr al-awakhir waltimasu Lailatul Qadr fiha. Sunnatul i'tikaf fi al-ashr al-awakhir waltimasu Lailatul Qadr fiha, sunna ya kufanya i'tikaf katika masiku 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadhan na kuitafuta Lailatul Qadr katika masiku haya. Min khasa'is al-ashr al-i'tikafu fiha, wal-i'tikafu sunnatun thabitatun bil-kitabi was-sunna wa biijma'i al-umma. Katika mambo yanayohusu siku 10 za mwisho za Ramadhani ni jambo la i'tikaf, na i'tikaf ni sunna ambayo imethubutu katika Qur'an na sunna na ijma' ya umma. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف العشر الأواخر من رمضان. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya i'tikaf katika siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhani, illa an yakuna sallallahu alaihi wasallam musafiran fi jihadin fi sabilillahi lighazwin wadhālika liltimasi mardati llahi tabaraka wa ta'ala, isipokuwa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika safari basi ndio atakosa i'tikaf. Ikiwa yuko katika safari ama jihad fi sabilillah alikuwa akiwacha i'tikaf, lakini ikiwa yuko Madina alikuwa kila siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhani akifanya i'tikaf. والمقصد الأجل من هذه السنة, na malengo matukufu kabisa katika hii sunna ya i'tikaf, tafrighu alqalbi lil'ukufi ala alibadati wadhikr, ni kule mtu kuupa faragha moyo wake, moyo uwe na faragha kwa ajili ya kufanya ibada na kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Iltimas al-ajri bitahari lailatul qadr, na pia mtu kutafuta ajri kwa kuwa katika yale masiku ya mwisho atafuta usiku huu wa Lailatul Qadr. Wa bilbu'di 'ani dunya bikulli ma fiha, na kujiweka mbali na dunia katika masiku haya na vyote vilivyomo katika hii dunia. Bikulli ma yashghalu alqalba 'ani rabbi azza wa jalla wa siratihi almustaqim wa talab alakhirah, wajiweka mbali kutokamana na kila ambacho hushughulisha moyo kutokamana na Allah subhanahu wa ta'ala na kuitafuta akhira. وقد اعتكف النبي صلى الله عليه وسلم واعتكف معه أصحابه. Mtume صلى الله عليه وسلم alifanya i'tikaf na masahaba pia wakafanya i'tikaf pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wa'takafu ba'dahu ridwanullahi ta'ala alayhim, na masahaba baada ya kufa kwa Mtume sallam pia wakaendelea kufanya ibada ya itikaaf. Akhraja Muslimun fi sahihihi بسنده من رواية أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: اعتكف رسول الله صلى الله عليه وسلم العشر الأوسط من رمضان. أصلي i'tikaf Mtume صلى الله عليه وسلم aliwahi kufanya i'tikaf katika masiku 10 ya katikati, yani 10 la pili katika mwezi wa Ramadhani. Yaltamisu lailatul qadri qabla an tubana lahu, aitafuta Lailatul Qadr katika zile siku 10 za katikati kabla ya kubainishiwa, ay qabla an tudhhara lahu, kabla hajabainishiwa kuwa Lailatul Qadr iko katika masiku 10 ya mwisho. Na tutafahamu hapa, wengi kati yetu sisi tufikiria kuwa Lailatul Qadr yapatikana katika masiku ya witri peke yake, lakini ukiangalia katika hisabu kisawasawa, yawezekana Lailatul Qadri kupatikana katika yale masiku ambayo si ya witri pia, kama tutakavyoeleza hapa mbele. Na haya tuyaeleza kwa sababu kuna baadhi ya watu zikifika zile siku ambazo si witr ni kama warudi nyuma katika kufanya ibada, wasubiri zile siku za witri ndio wafanye ibada peke yake, wasijue kuwa Lailatul Qadri yawezekana kuangukia katika siku ambazo sio za witri, kama tutakavyoeleza na dalili tutataja hapa katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa'takafa al-ashra al-awsat min shahri Ramadhan, ay fi am. Kuna mwaka katika miaka Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya itikaaf katika masiku 10 ya katikati. Yaltamisu lailatul qadri qabla an tubana lahu, falamma inqadayna, yani al-ashr al-awsat, zile siku 10 za katikati zilipoisha, amara bilbinai faquwidha, ay uzila, akaamrisha lile khema ambalo alikuwa ametengezewa ndani ya msikiti akifanya itikafu ndani yake akilala pale msikitini, akaamrisha liondolewe, kwa sababu Mtume sallam alikuwa akiweka khema ndani ya msikiti anapofanya itikafu. Thumma ubinat lahu annaha fi al-ashr al-awakhir, kisha Mtume sallam akabainishiwa na kuletewa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa Lailatul Qadri iko katika siku 10 za mwisho. Faamara bilbinai fauida, Mtume sallam akaamrisha hema lake liregeshwe tena. Thumma kharaja ala nnas, kisha akatoka kwa masahaba wake, faqal ya ayuha nnas innaha kanat ubinat li lailatul qadri, enyi watu nilikuwa nimebainishiwa Lailatul Qadri ni siku gani. Wa inni kharajtu liukhbirakum biha, na mimi nimetoka kwa ajili ya kuwapa habari ni siku gani. Ilikuwa ataje siku maalum haswa kuwa ni siku fulani. Fajaa rajulani yahtaqani ay kullun yad'i anna alhaqqa lahu, wakaja watu wawili wakazozana kwangu, na Mtume sallama ndiye alikuwa kiongozi, kila mmoja asema hii ni haki yangu, hii ni haki yangu. Wa fi riwayatin yatalahayani ay kullun qad amsaka bilihyati sahibihi, kila mmoja ameshika ndevu za mwenzake kuwa hii ni haki yangu, hii ni haki yangu. Mtume sallam akasema maahuma ash-shaytan, na katika utesi siku zote ni sheitani ndio anayesababisha. Kwa hiyo kulikuwa na shetani baina yao. Fanusituha, mimi nikasahaulishwa ile siku kwa hiki kitendo cha hao watu wawili walichokifanya. Faltamisuha fil ashri al-awakhir min Ramadhan, basi itafuteni Lailatul Qadri katika masiku 10 ya mwisho wa Ramadhan. Iltamisuha fi tasi'ati was-sabi'ati wal-khamisati, shikilia hapa mwisho. Itafuteni Lailatul Qadri fi tasi'ati was-sabi'ati wal-khamisati. Nitakuja hapa tena katika lafdhi nieleze. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fajaa rajulani yahtaqani ma'ahuma ash-shaytan fanussituha au faunsituha, wakaja watu wawili wakawa wazozana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja asema huyu ana haki yangu, asema la, hii ni haki yangu, na walikuwa pamoja na wao shaytan. Mimi nikasaulishwa, ay Nusiya tahdida ilmiha biqat'in wa yaqinin fi ayi laylatin hiya, Allah akamsaulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ile siku maalum kuijua ni siku gani. Wa hadha min shu'mi alkhisam wal khilaf, na hii ni katika mambo mabaya yanayosababishwa na watu kuteta. Waislamu kuteta si jambo la kheri, ndiyo maana ikasababisha jambo kama fakam min alkhairi yurfa, kheri ngapi huondolewa kwa watu kuteta. Utesi na msongamano na mivutano baina ya Waislamu imesababisha mambo mangapi ya kheri kuondoka. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hapa Mtume sallam akasema iltamisuha fi tasi'a was-sabi'a wal-khamisa. Bayyana Abu Sa'id radhiyallahu anhu, sahaba Abu Sa'id radhiyallahu anhu ambaye ndiye mpokezi wa hadithi, fahuwa a'lamu bimaana alhadith, yeye ndio ajua zaidi maana ya hadithi, maanake ndiye mpokezi wa hadithi. Akabainisha na kusema hiya thaniyatu wal 20, aliposema anna at-tasi'ata hiya thaniyatu wal 20. At-tasi'a aliyokusudia Mtume sallam ni tarehe 22, yani usiku wa 22 kama leo kwa mfano. Wasabi'atu hiya ar-rabi'atu wal 20, na sabi'a asema ni usiku wa 24. Wal khamisatu hiya as-sadisatu wal 20, na khamisa ni tarehe 26. Fafahima radiyallahu anhu anna lailatul qadri qad takunu fil ashfa'i kama qad takunu fil awtari min al-ashr al-awakhir min Ramadan. Na hii ni faida muhimu sana ieleweke. Huyu sahaba amefahamu kuwa Lailatul Qadri yaweza kuwa katika siku ambazo ni shafa' kama vile yaweza kuwa katika zile siku za witri, yani yaweza kuwa siku zozote katika hizi. Wa ila hadha ashara Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, fa fi tasi'atin tabqa wa fi sabi'atin tabqa wa fi khamisatin tabqa fi thalithatin tabqa idha kana ash-shahru 29. Tizama, ikiwa mwezi ni 29, tuseme mwezi ni 29, ukisema kuwa siku tano zimebakia katika 29, ondoa zile siku tano utakuta ni 24. Unaona? Na hizi zingine pia kadhalika, utakuta kuwa yaangukia katika siku ambazo sio witri. Ikiwa mwezi utakuwa 29, yawezekana Lailatul Qadri kuangukia siku ambazo sio witri. Sio inafahamika hapa? Ikiwa mwezi utakuishia 29, yawezekana Lailatul Qadri kuangukia siku ambazo sio witri, kwa sababu Mtume صلى الله عليه وسلم asema iltamisuha fi tasi'a, akataja tasi'a na huu ni usiku wa 22. Wasabi'a, as-sabi'a Abu Sa'id radhiyallahu anhu akasema ni tarehe 24, arrabi'atu wal 20, na khamisa asema ni as-sadisatu wal 20, na hii ikiwa siku zitakuwa 29. Wa idha kana ash-shahru 30 yawman, na ikiwa mwezi ni siku 30, fayasduqu an takuna fil autar, katika hali kama hii itaangukia katika siku ambazo ni za nini? Ni za witri. Kwa hivyo kwa kuhesabu zilizobakia yawezekana ikaangukia katika siku ambayo si ya witri, itahesabika zilizobakia ndio witri, kama ikiangukia kwa siku ngapi? 29. Ama ikiangukia kwa siku 30, Ramadhani ikakamilika siku 30, basi hapo itaangukia katika siku ambazo ni za witri, kama yasduqu an takuna fil ashfa'. Kwa hivyo idha kana ash-shahru 30 yawman fayasduqu an takuna fil awtar kama yasduqu an takuna fil ashfa'. Na pia hata hizo 30 yawezekana kuwa katika siku ambazo ni shafaa. Kwa hivyo mtu asione kuwa ni zile siku za witri peke yake ndio yaweza kuangukia Lailatul Qadr, bali kuna uwezekano Lailatul Qadri ikaangukia katika zile siku ambazo ni ashfaa. Kwa hivyo siku zote 10 atakikana Muislamu afanye bidii katika ibada. Wa alayhi faman arada an yusiba Lailatul Qadri فعليه أن يجتهد في العشر الأواخر كلها من غير ما تمييز. Ambaye kweli ataka kuipata Lailatul Qadr basi ajitahidi katika masiku 10 yote ya mwisho bila ya kubagua siku moja au nyingine.
Wa in khassa al-awtar bimazidi inayatin fala ba's, na ikiwa zile siku za witri atajibidisha zaidi basi haina neno, lakini zile siku nyingine asiziwache, lidilalati nususi ala dhalika. Nafikiri ni faida muhimu sana ambao ni muhimu kwa watu kuifahamu, ili watu wajibidiishe katika siku zote 10 kufanya ibada. Alafu kuna jambo ambalo hufanyika na la makosa. Kuna baadhi ya watu akiona kama tutakavyotaja pengine huko mbele dalili za Lailatul Qadr, na siku hizi kuna hii simu hizi, mtu utamwona avuta video jua siku ya pili, waona jua limepanda hivi mjana, kama unaikosa ushaikosa, kama unaipata umepata. Allahu a'lam, hizo alama yaweza patikana siku mbili katika siku 10 za mwisho. Hii yavunja watu moyo katika kufanya ibada, na mtu akaona tayari ashafia, jana nimeiwahi, mimi nimeiwahi. Wajuaje umeiwahi ukuiwahi? Allahu a'lam. We muombe Allah taqabbal zile siku 10 zote, maadamu mfanya ibada, basi iko moja ilikuwa Lailatul Qadri uliipata biidhnillahi ta'ala. Maadamu zile siku 10 zote wafanya ibada, moja yao lazima itakuwa Lailatul Qadr, sio? Alhamdulillah, utakuwa umeipata. Ni ipi? Allahu a'lam. Ikiwa umeiona sawa, dalili za kukupa moyo zaidi, lakini sio uanze kuwavunja wenzako moyo ukawaambia kama ulilala jana basi endelea kulala zilobaki, maanake hukuipata. Kuna wengine hufanya mambo kama hayo. Kama inyesha mvua tu akwambia basi ni leo, ni leo, na kama hukuipata basi maasalama, hutoipata tena mpaka mwakani ikiwa utakuwa hai. La, usivunje mwenzako moyo. Watu wafanye ibada, wajibidiishe katika ibada katika hizi siku 10 za mwisho, na waitafute kwa makini sana Lailatul Qadr. Na biidhnillahi taala katika kikao cha kesho tutazungumzia fadhailu Lailatul Qadr, fadhila kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia katika usiku huu ulio na cheo. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.